Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mchezo ulikuwa mzuri. Plani yangu tuliokuja nayo tumeweza kutimia kwa sababu tumeweza kutimiza kwa sababu tuliheshimu Simba. Simba ni timu kubwa, timu ambayo imewekeza kwenye mpira, timu ambayo ina wachezaji ambao wamepevuka. Kwa hiyo tulikuja na plan, tulitaka tupate matokeo, kama tukufunga basi tusifunge tupate suluhu. Nafikiri plani yetu imekamilika. Nafikiri kitu kikubwa ni heshima. Sisi tuliwaheshimu Simba na tukawaheshimu Yanga kwa sababu unapomheshimu mtu kama ana uwezo wa kucheza kuliko wewe, umwachie acheze, lakini asiweze kuja kufika kwenye goli lako. Na ndio tulichokifanya sisi, tulifanya kwa Yanga vile vile na tumekuja kufanya kwa Simba na tumefanikiwa kwamba tumeweza kuachia wacheze katika sehemu yao wacheze, lakini wasiweze kufika katika sehemu yetu na kuweza kutuzuru, na tumeweza kuwa block wote katika njia hizo na hatimaye tumefanikiwa katika plani yetu hiyo. Mimi nilisema lazima nipate matokeo aidha ya kushinda au ya draw. Nafikiri nimefanikiwa kile ambacho nilikihitaji. Nilitaka nishinde au nipate suluhu. Kwa hiyo nilichokitaka nimekipata. Mimi nafikiri kikubwa nilitaka nizuie sana eneo langu la golini ili Simba wasiweze kunifikia golikipa kwa karibu, na ndicho ambacho nilichohitaji. Nilianza kuchezesha midfield kipindi cha kwanza Manzi, lakini aliumia. Kwa nilikuwa sina mtu wa kuweza kumbadilisha, kwa hiyo lazima nimchezeshe Lufunga, lakini Lufunga vile vile ni mtu ambaye anaweza kucheza midfield vile vile yani. Lakini nafikiri kaenda kufanya kazi ile ambayo sisi tulimtuma akaifanya.
Unadhani uhusiano wote kati ya wewe na Simba umeathiri chochote katika mechi ya leo?
Mimi nafikiri maneno yaliongelewa mengi kwamba sisi tutawachia Simba na nini, lakini nasema kwamba mimi kweli mimi ni Simba. Hamna mtu asijua kwamba mimi ni Simba, nimecheza Simba kwa muda mrefu, nimefundisha, lakini unapokuwa kwenye kazi lazima uangalie kazi. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba Tanzania hii ilikuwa ni kazi na tumefanya sisi kama kazi kwa upande wetu.
Safari tunaenda kwenye dirisha la usajili, maeneo gani ambayo unadhani yanahitaji kuimarishwa au labda una kikosi chako una uhakika nacho?
Mimi nafikiri kwa watu wale ambao wamefuatilia timu yetu, sisi ni timu ambayo tulianza kama ilikuwa ni sehemu ya kulikuwa kuna vurugu sana Iringa. Kwa hiyo usajili wetu sisi haukuwa mzuri. Tulifanya usajili kwa kipindi kifupi sana. Kwa hiyo sina matatizo sana katika upande wa mbele. Kwa hiyo nishaandika ripoti kwa viongozi, nahitaji kuongeza wachezaji zaidi ya 4, ikiwezekana 5 wa mbele, kwa sababu nyuma mpaka katikati nafikiri niko vizuri. Lakini lazima nipate watu wa mbele. Ukiangalia ni sifungi goli nyingi, kwa hiyo napotea sana, nafunga goli moja, lakini nashindwa kuscore kwa sababu sina watu ambao ni quality kabisa katika mbele.
Katika michezo uliocheza uwanja wa Uhuru, ukicheza na Yanga ulimlazimisha sare hapa, ukicheza hii leo na Simba umemlazimisha sare pia. Ina tafsiri gani kwa timu ya Lipuli?
Mimi nafikiri nimejibia swali, lakini sisi tupo hapa tumhofii mtu ujue, kwa sababu watu wanajua ukija taifa hapa kwa Simba utafunga goli nyingi na nini, lakini sisi tumekuja kutafuta matokeo na ndicho tulichokitaka na tumekipata. Mimi naifahamu Simba. Simba ni timu nzuri sana. Simba ujue wametoka kucheza mechi mbili ngumu sana Songea, nani Mbeya, na wamepata matokeo mazuri, lakini nilichukulia ile safari yao waliotumia Songea, Mbeya, na walipata karibuni mapumziko ya siku mbili, nikajua kabisa recover yao hadi kuja kukutana na sisi leo hawatokuwa vizuri kama ilivyokuwa Mbeya, na ni kweli nimekiona hapa na ndio kilichotokea.
Nafikiria kwa Simba ni kama vile ni kilio kwetu, juu hatukutarajia sisi kuja kugawa, lakini mpira ndio hivyo, mpira ndio hivyo, unacheza pata nafasi ya kuscore, kama hakutumia vizuri inakuwa shida baadaye. Mimi nafikiri kama vile anatuambia eti tulifanya recover siku nyingi, inawezekana au isiwezekane, juu nafasi ya kufunga tulizipata, lakini naweza nikasema walikuwa na goalkeeper mwenye iko tayari kabisa, ameokoa nafasi nyingi, lakini ndio mpira, ligi haijaisha, sisi tunaangalia ya mbele, hata kama tunaenda mapumziko, lakini hata kwa muda mrefu, siku tatu nne tunaanza mazoezi juu tuko na objective mbele. Sisi tunatazama kikombe, alafu tuko na Confederation Cup mbele yetu. Hatuangalii tu Iringa au nani yenye inakuja mbele yetu, kila timu inakuja mbele yetu. Sisi kwetu tunajiandaa. Hii imetokea, ndio football, tunasahau hiyo, tunatafuta ya baadaye.
Umewalalamikia washambuliaji wako, unaangalia kwenye dirisha la usajili, kuna nafasi yote unaweza kuongeza katika nafasi ya ushambuliaji ama nafasi nyingine?
Ndio maana wameweka dirisha ndogo, lazima tuongeze. Tunaenda kucheza michuano mingi, unataka wachezaji wenye wako level ya juu tena wa kutosha. Juu panaingia pako ligi, pako Tanzania sijui cup sijui pako na Confederation, nasikia hauwezi kutumia wachezaji wa moja, lazima wamoja wanapumzika, lakini wao ku level moja. Lazima tufanye usajili.
Juma, unachojiandaa kipi? Siku zote unasema unajiandaa najiandaa, na wengi walitaraji ujio wako katika klabu ya soka ya Simba ungefanya maajabu zaidi pengine, eh?
Acha nikuulize maajabu kama maajabu. Chenye kinaleta mimi ni kufundisha. Sawa? Mimi nimekutana pako wachezaji. Pako first pen hatuna, lakini sitawaleta leo leo. Ndio maana nakwambia dirisha ndogo, lazima tuongeze pale penye pako pengo. Tuwe walifanya usajili. Wenyewe walifikiri kama walifanya usajili sawa, lakini pako kipengo cha kina nani, ndio maana nilikuja kuja tuongeze nguvu. Unasikia?
Lakini mjue kwamba matokeo haya yanawaaibisha wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, kwa sababu Simba imewekeza sana. Unapotoka sare na timu kama Lipuli, watu wanajiuliza sana.
Acha nikukosoe kama ulicheza mpira, hiyo maneno uyarudishe basi uliyatoa. Sio maneno. Mpira pako vitu vitatu. Unafunga, unagawa. Kuna siku mbaya kabisa magoli yanakataa kuingia. Sio sisi tu. Na wale waliunda mpira hiyo inatokea. Kwa nini maajabu kwa Simba? Ngoja nimjibu.
Simba timu
Simba haikufanya usajili kushinda Barcelona au Real Madrid. Hapana, lakini wanashindwa. Ndio mpira.
hatujafika muda wa kujifananisha na
Ndio maana kwambia mpira unafanana, lazima labda inchi tu. Kama tuko na majeruhi wengi, tuko na karibu wachezaji watano. Kama unaenda kutia wengine wapi, unasikia kama wana ule wakati mrefu hawachezi. Hawatakuwa sawa sawa na wale walikuwa wanacheza kila siku. Kama mtu alicheza mpira nafikiri hii inakuwa iko rahisi, lakini kama wewe unaona tu ushabiki mbele, wewe unaona na pesa walitoa, sio pesa zinatengeneza mpira, hapana. Ni ufundi na pesa na kila kitu.
Mwalimu, mimi nilikuwa na swali.
Na nikupe nafasi Abeli, baadaye tufuate.
Mwalimu, nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza, kwa misimu miwili Simba imekuwa na tatizo la kucapitalize matokeo ya opponent. Tumeona Yanga ni asimuona katika mbio za ubingwa. Kila anapopoteza Yanga pointi, Simba naye anashindwa kucapitalize kwa hilo tatizo. Labda nadhani tatizo ni la kisaikolojia au la maandalizi ya timu kuelekea mchezo huu unaofuata. Lakini pili, tumeona tu penalty ya pili kwa upande wetu. Moja kipindi cha kwanza, lingine kipindi cha pili. Wewe kama mwalimu wa assessment yako kwanza kwa yale matukio na
Acha nianzie ya pili. Mimi comment za refa sifanyi. Sitaki maneno marefu. Hata tena ya kwanza. Umeniuliza?
Simba amekuwa na tatizo la kucapitalize matokeo ya opponent.
Nimeshakusikia. Mpira hiyo ni mambo ya unaona hizi timu miaka 300 tujazaliwa ilikuwa ni hivi. Umeshasikia? Hiyo kama mchezaji hakuja amejiandaa zaidi, hakatumikisha ile kukosea kwa mwenzake, hii inafikia nafasi yote. Ni mpira ndio hivyo. Ndio maana nakwambia mpira sio maneno tu na vitendo. Unasikia? Tuliingia, tuliona sasa tuliingia tulienda kutafuta goli kabisa. Sasa tukajua tumeshafunga goli moja. Maana yake tumemaliza. Concentration ikapotea kidogo, kosa kidogo tunagombolewa goli. Hii mpira inatokea, sio mambo ya maajabu au sio kusema eti juu Yanga iligawa jana. Hivi utaniambia tena na kesho sijui nani iligawa. Sio hivyo mpira kitu, matokeo ni matokeo, nakubali.
Labda niseme tu kitu kimoja. Nini?
Jana Haji ulisikika ukiwananga wale wapinzani wako wa upande wa pili kwamba wametoa draw, kwamba wewe leo una uhakika wa kuja kushinda, lakini na umepata kama ya wapinzani wako. Unasemaje kwa hilo?
Kwanza nukuu ya ovyo, nukuu ya kijinga. Sijawahi kusema nina uhakika. Mimi sijawahi kuzungumza nina uhakika.
Ila umesikika ukisema hivyo jana.
Sijasema. Si ndio maana kwamba nukuu ya ovyo. Lazima.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.